Rais wa Marekani Joe Biden amehitimisha ziara yake nchini Angola siku ya Jumatano kwa majadiliano mjini Lobito kuhusu uwezekano wa kuleta mabadiliko katika mradi wa reli ya Lobito. Mkutano huo uliohudhuriwa na Rais wa Angola Joao Lourenco, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Felix Tshisekedi na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema pamoja na Makamu wa Rais wa Tanzania Daktari Philip Mpango ulijikita katika mpango unaoungwa mkono na Marekani wa kufufua reli hiyo yenye urefu wa maili 800 sawia na kilomita 1287. Ukanda huo unaunganisha pwani ya Angola ya Atlantiki na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Zambia, kuwezesha usafirishaji wa madini kama vile shaba na kobalti ambayo ni muhimu kwa teknolojia ya nishati safi. Viongozi wa Kiafrika waliunga mkono matumaini ya Biden wakisifu umuhimu wa ukanda wa Lobito katika kukuza ushirikiano wa kikanda na muunganisho wa kiuchumi wa kimataifa. Mradi huo umetajwa kuwa mbadala wa biashara ya kikanda, kupunguza nyakati za usafirishaji, kukuza ukuaji wa uchumi na kutoa njia mbadala wa mipango inayoungwa mkono na China.
Fact is, I wish everyone could see what I saw today. Tracks that will form America's first, or Africa's first intercontinental railroad, transcontinental railroad. A rail car that will cut travel from days to hours, and the grain silos that are going to help transform the region from a food importers to food exporters. All these projects and investments are designed to have high impact and meet the highest standards for workers, for the environment, and for the communities. Because the United States understands how we invest in Africa is just as important as how much we invest in Africa. And that's why today I'm proud to announce the United States will invest nearly $600 million in additional investment to expand agriculture infrastructure, to build high-speed mobile networks, and to continue upgrading the Lobito Atlantic Railway. As all of you know well, nations across the Lobito Corridor have solutions to some of the world's toughest problems. We just need to keep working together, and I believe this from the bottom of my heart, that we work together to mobilize more capital, to build more infrastructure, to help make these solutions real, to help Africa lead the way.
Kevin Sewe, Mwanzo TV.